Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nzuri ambayo ametupatia ya kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Kama una kalamu na daftari itakuwa vizuri, kwa sababu tunaenda kujifunza. Kwa hiyo unaweza ukaandika notes na zinaweza zikakufaa wakati mwingine kujifunza mwenyewe na hata kuwafundisha watu wengine. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula na ni mwalimu wa neno la Mungu. Naomba nimshukuru Mungu kwa dakika moja kabla hatujaendelea na kipindi cha leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tuko mbele zako, mimi pamoja na kila mmoja ambaye sauti inafika kwake, chini ya uwepo wako na chini ya nguvu zako, tukiomba neema yako iliyokuu ikatufunike sote tunapoenda kujifunza maneno yako. Mungu, kila mmoja ukamhudumie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Nipe ujasiri wa kulinena neno lako ili lenye nguvu, na nguvu iliyo nyuma ya neno lako ikamguse kila anayesikiliza. Ambaye ameshuka moyo ukamwinue, ambaye amekata tamaa ukamtie moyo tena, ambaye ni mgonjwa ukamponye, ambaye ana mizigo ukamtue leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuko tayari kujifunza na kupokea kutoka kwako, na utukufu wote ukurejee wewe, katika jina kuu la Yesu Kristo, amen. Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 na mpaka wa 30, na nafikiri leo nitakuwa ninaenda mpaka namaliza mafundisho haya ambayo tumeanza nafikiri kwa vipindi kadhaa vitatu vilivyopita, na hiki ni cha nne. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, na Mathayo 11 mstari wa 27 mpaka wa 30. Yesu akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mtu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Anasema mstari unaofuata wa 28 ndio mmoja mstari wa msingi. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Napenda huu wito, napenda ili agizo. Anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na mimi Yesu, mimi nitawapumzisha. Naweza kuimagine kama anajipiga kifua hivi, na mimi nitawapumzisha. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Baada ya kuja kwangu na kupumzishwa, mjitie nira yangu, mjifunze kwangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, na nini matokeo yake? Mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nisema mambo makubwa mawili ambayo tunaweza kuyaona hapa. Namba moja, tamko hili ni tamko lisilo na mipaka, ni tamko lisilo na mipaka, ni tamko wazi. Namba mbili, ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji, uwezo wa mtu ambaye anatamka, sio tamko ambalo linaweza kutamkwa na mtu yoyote. Nikasema tamko lisilo na mipaka linamaanisha nini? Na linamaanisha kwamba halina mipaka kwa aina ya watu, alibagui, alichagui aina ya kila mtu, kila mtu linamuita. Na naposema tamko lisilo na mipaka linamaanisha nini? Nasema aina, alibagui aina watu, maana yake wadogo, wakubwa, wazee, vijana, maskini, tajiri, rangi zote, kabila zote, wote wanaitwa. Lakini pia alibagui idadi, halina limit, halina mpaka wa idadi ya watu wote. Hata tukienda wote dunia nzima tukienda, bado Mungu ana nafasi kwa ajili ya kutuhudumia na kutupumzisha. Lakini pia alibagui aina ya mizigo, una usumbufu wa aina yote, una mzigo aina yote, haibagui. Bado Mungu ana nafasi ya kukuhudumia. Anasema mwenye kulemewa na mizigo, maana yake una mzigo wa dhambi, mzigo wa magonjwa, mapepo, kukosa amani, maisha magumu, mzigo aina yote ambao unakulemea ndani, Habagui. Na kigezo pekee nilisema ni masumbufu, mzigo na masumbufu. Unahisi chochote kimekuzidia, unahisi mzigo, unahisi masumbufu, Yesu yupo. Yesu anakuita, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Kigezo pekee ni unafikiri una kitu kimekulemea.
Yesu yupo. Kusumbuka ni nini? Kunaweza kukawa kupambana kwa ndani, hasa hali ya ndani, hali ya ndani, yani ya kupata shida ndani, hali ya kupata shida ndani, kukosa mpenyo ndani, kukosa amani, kushindwa kufanya maamuzi sahihi, kuwa na hali ya sintofahamu, hali ya kutokuwa na uhakika, wasiwasi, mashaka ndani. Hiyo ni kusumbuka. Lakini kulemewa ni kufanya vitu chini ya kiwango au kuwa na mzigo, kitu ambacho unafikiri kimekuzidi uwezo wako, una uwezo kiasi lakini kimekuzidi. Huko ni kulemewa. Nini kinaweza kulemea au kusumbua moyo? Ninaenda haraka haraka ili nifikie kule ambako natakiwa kufika. Nini kinaweza kusumbua au kulemea moyo? Namba moja ni dhambi. Dhambi ni mzigo wa Waebrania 12 mstari wa kwanza. Dhambi ni mzigo wa moyo au mzigo wa nafsi. Lakini pia Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7 anaongelea kuhusu dhambi. Kwa kila mtu ambaye analemewa, anatenda dhambi, yuko chini ya mkongwa, yuko chini ya kitu kinachomlemea, anahitaji kwenda kwa Yesu ili amsaidie, amfungue. Lakini nini kinaweza kulemea moyo? Ni masumbufu ya maisha. Masumbufu ya maisha yanaweza yakaulemea moyo. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu, na amani ya Kristo ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Hiyo ni Wafilipi 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Na nikasema kwenye kila changamoto unayoipata au jambo unalopata, kuna mambo mawili unaweza ukafanya. Unaweza ukaamua kujisumbua, unaweza ukaamua kumtwika Yesu fadhaa zako. Unaweza ukaamua kujisumbua, na huwezi kufanya vyote. Huwezi kumtwika Yesu fadhaa alafu bado unajisumbua, haiwezekani. Na huwezi kujisumbua alafu ukawa umemtwika Yesu fadhaa, haiwezekani. Ukishamtwika Yesu, kitu cha kwanza kitatokea ndani ya moyo wako, kutakuwa na amani, hali ya usumbufu itaondoka. Na kama kuna usumbufu, maana yake hujamtwika Yesu fadhaa zako. Huwezi kumtwika Yesu fadhaa zako na bado ukabaki na usumbufu. Kwa hiyo shida ulionayo, changamoto, unaweza ukamtwika Yesu na ndani yako ukawa hauna usumbufu. Biblia inasema huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Kutokuwa na usumbufu ni hali ya amani ya moyoni ambayo kimsingi inazalishwa na imani. Huwezi kuwa na imani alafu ndani yako una usumbufu. Haviendi pamoja, haviendi pamoja. Kama unamwamini Mungu juu ya hali yako unayopitia au changamoto unayopitia, utaona kitu ambacho kitazaliwa ndani yako, kutazalishwa raha. Biblia inasema maana sisi tulioamini tunaingia kwenye raha ile. Ukiamini unaingia. Imani inakufungulia mlango wa kukaa kwenye raha. Na kwa hiyo jambo la pili ambalo linaweza kuleta kusababisha masumbufu ya maisha ni mzigo, na unaweza ukamlemea mtu. Jambo la tatu nikasema ni nguvu za giza ambazo zikikaa kwenye nafsi zitaathiri namna mtu anavyofikiri, anavyohisi mambo na anavyofanya maamuzi. Zikikaa kwenye mwili vinaweza kusababisha magonjwa mbalimbali kwenye mwili na vitu vya aina hiyo. Nilikuwa nataka nipite haraka haraka kule ambako tulipita kwa hivyo vitu nilivyoviongea, tumeviongea kwa zaidi ya lisali 1.5 kwa vipindi vitatu nyuma. Kwa hiyo unaweza ukaona sio vitu tu vya haraka haraka, kwa viko vingi, lakini nitaka nipite huko ili tufikie pale ambapo tuliishia kwenye kipindi kilichopita. Biblia inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Yesu ndo anatoa hilo tamko. Nikasema ili tamko lina mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza nasema ni tamko lisilo na mipaka. Lakini jambo la pili ambalo nataka niliongelee leo ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtamkaji. Haiwezekani utamke hili tamko alafu una uwezo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote. Hakuna daktari duniani anaweza akasema, kwa mfano tuseme daktari, kuna madaktari labda ni wataalamu wa magonjwa ya kichwa, ya ubongo, wanaitwa sijui neurosurgery au sijui nini, yaani wana majina yao ya kidaktari. Kwa mfano daktari ambao ni mtaalamu wa mambo ya ubongo, labda ubongo na operation za ubongo na nini, huyo daktari, hakuna daktari ambaye anaweza kusema njoni kwangu ninyi nyote wenye matatizo ya ubongo, aina yoyote ya tatizo, usumbufu wote wa ubongo, alafu mkija kwangu mimi nitatatua matatizo yenu. Hayupo duniani anaweza kusema hivyo, kwa sababu kuna kesi nyingine amewahi kutana nazo na zikamshinda. Hana ujasiri wa kusema hivyo. Hakuna daktari labda wa magonjwa ya wanawake, gynecologist, ambaye anaweza kusema njoni kwangu Kila aina ya ugonjwa wa wanawake mimi nitautatua. Hayupo daktari wa aina hiyo. Wote wana limitation. Hakuna mwanadamu anaweza kutoa hili tamko. Hakuna nabii anaweza kutoa hili tamko kwamba njoni wote. Hakuna mchungaji, hakuna mhubiri anaweza kutoa hili tamko. Lakini Yesu, hii ndio maana nikasema hili tamko ukiliangalia linadhihirisha, yani ni kwamba Yesu alikuwa anasema mimi ni mtu wa aina fulani. Tukisema mtu kwa hivyo labda anasema mimi ni mtu wa aina fulani. Kwa mimi ni mtu, inadhihirisha uwezo wa alionao mtamkaji. Huwezi kukurupuka tu unasema, hata serikali yenyewe haiwezi kusema njoni wote wenye matatizo aina fulani alafu tunawahakikishia wote mtapata suluhisho la hayo matatizo. Hapana, hakuna serikali inaweza kusema tu hata njoni wote msio na ajira wote nitawapa ajira. Hakuna serikali ya aina hiyo. Maana yake hili ni tamko sio la kidunia, hili ni tamko la kimungu. Hakuna mwanadamu anaweza kutamka tamko la aina hii. Hili tamko linadhihirisha uwezo alionao mtamkaji. Hili ni tamko ambalo ni Mungu pekee anaweza kulitamka. Hakuna mwanadamu anaweza kulitamka. Yesu angekuwa mwanadamu asingetamka. Angekuwa mwanadamu wa kawaida asingetamka tamko la aina hii. Lakini tamko hili alitamka kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mwana wa Mungu katika utatu wa kiungu, na ana nguvu sawasawa na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu katika eneo lake. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wote ni Mungu, lakini katika udhihirisho wa maeneo tofauti. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote. Hili ni tamko la kibabe kwamba kila mtu, hakuna ambaye anaweza kwenda kwa Yesu alafu kesi yake ikashindikana. Hayupo na haitatokea. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi. Naweza nikaona kama anajipiga kifua, anasema mimi nitawapumzisha, mimi bila msaada wa mganga wa kienyeji, mimi bila msaada wa kitu chochote, mimi nitawapumzisha, mimi nitawapumzisha, mimi nitawapumzisha. Kuna watu wanasema jisaidie na Mungu atakusaidia. Uhitaji kujisaidia, Mungu akusaidie. Nenda kwa Yesu, Yesu atakusaidia. Yeye anayo nguvu zote na uwezo wote wa kusaidia. Kuna matamko mengine Biblia imeyasema, unaweza ukayaogopa, unaweza ukayaogopa kabisa. Biblia inasema kila aonaye kiu njoni kwenye maji, naye asiye na fedha njoni mnunue mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa. Anasema njoo ununue, lakini anakuambia njoo bila fedha wala bila thamani. Maanake Yesu anakuita uje, hata kama unahisi una fedha, unahisi una chochote. Hapa ndio tunakutana na wale watu ambao wanasema lazima ufanye hiki ili Mungu afanye hiki. Sio lazima. Yesu alishashughulika na hivi vitu vyote msalabani. Kuna vitu kama uponyaji, hauhitaji kufanya chochote ili Mungu afanye chochote. Huhitaji kutoa hela yoyote ili Mungu akuponye. Unahitaji kwenda kwake. Anasema njoni, njoni, njoni. Ukiona mtu anakupa masharti amba lazima uje hivi, uje sijui na hela fulani, uje na hela fulani, uje sijui na maji, ununue na hiki, uje na mafuta, ufanye na hiki na nini, huyo mtu uwe na mashaka nayo kidogo, uwe na mashaka naye kidogo, kwa sababu Yesu hahitaji masharti mengi sana ili afanye. Anasema njoni, anataka tu uje. Anasema kwenye Isaya 55 mstari wa kwanza hadi wa 3, unaweza ukasoma mwenyewe. Anasema haya, kila anayeona kiu, yeyote ana kiu. Unafikiri una kiu ya ulevi? Njoo. Una kiu ya uzinzi? Njoo. Una kiu ndani yako ambayo imeshindwa kutibika. Una kiu ya sigara unavuta, lakini bado kiu haikatiki. Anasema njoo. Anasema kila anayeona kiu njoni majini, naye asiye na fedha, hata unafikiri hauna fedha, anasema njoo ununue. Una fedha lakini njoo ununue. Anasema naam, njoni mnunue divai, maana yake nguvu za Mungu, maziwa maana yake chakula cha Mungu au neno la Mungu. Anasema mnunue bila fedha wala thamani, hata kama una kitu. Yesu anakuita. Unafikiri wewe ni maskini, Yesu anasema njoo. Anasema njoo. Lakini pia kuna maandiko mengine anasema kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 8 anasema basi akawaambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa harusini hawakustahili. Anasema basi enendeni njia panda za barabara na wote muwaonao waiteni harusini. Huyu ni mtu kama anaita watu kwenye harusi wa namna hii, huyu ni mtu ambaye ana uhakika na bajeti yake na chakula alichonacho. Anasema nenda njia panda, Kila unayemuona mwambie aje, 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 aje. Maanake kuna vya kutosha huko ndani. Maanake mimi sipungukiwi, mkija wote nitawalisha. Huyu Yesu ni wa namna gani? Huyu Yesu ni nani mpaka anasema hivi vitu vyote? Hili ni tamko la kibabe, huyu ni tamko linalodhihirisha nguvu. Huyu Yesu ana nguvu kwa kiwango gani mpaka anasema hivi vitu vyote kwa ujasiri? Kwa nini Yesu alisema hivi vitu vyote? Mathayo sura ya 11 mstari wa 27 inajibu. Kabla ya kusema njoni, alisema hivi, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu. Vitu vyote unavyohitaji anavyo Yesu. Vitu vyote tunavyohitaji Yesu amekabidhiwa. Na Biblia inasema hakuna mjuae Baba ila Mwana, wala hakuna mjuae Mwana ila Baba, ila Mwana na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Biblia inasema, Yesu anasema mimi ndimi njia ya hakuna njia mbili. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Tusidanganyane, hakuna njia mbili. Njia sio matendo mema na Yesu. Njia kwanza ni Yesu, alafu maisha mazuri yanafuata baadaye. Huwezi kusema mtu anayemkataa Yesu alafu anatenda matendo mema ataenda kwa Mungu. Biblia inasema mimi ndimi njia. Mimi ndimi njia pekee, sio njia mbili. Mimi ndimi njia, the way, njia pekee, hakuna nyingine. Yesu ndio njia pekee. Huwezi kwenda kwa Mungu ndugu yangu, huwezi kwenda kwa Baba bila kupitia kwa Yesu. Kwa nini Yesu anasema njoni kwangu mimi? Kwa sababu Yesu pekee ndio njia. Lakini kwa nini Yesu anasema njoni kwangu mimi? Anasema kwa sababu nimekabidhiwa yote, yote unayohitaji amekabidhiwa Yesu. Unahitaji nini? Yesu anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, Mungu amenikabidhi. Kwa hiyo njoni kwangu. Hili ni tamko la mtu ambaye ana uhakika kwamba Mungu amenikabidhi vyote ninavyo mkononi mwangu. Na kama Mungu amenikabidhi, maana yake mimi ninaweza kutatua tatizo lolote, usumbufu wote, shida yote ukija kwangu nitashughulikia. Kwa nini Yesu? Yesu ni nani? Kwa nini anasema maneno ya aina hii? Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 32. Warumi sura ya 8 mstari wa 32 anasema yeye, yani Mungu, asiyemwacha mwanae wa pekee bali alimtoa kwa ajili yetu sisi, atakosaje kutukirimia pamoja na huyo Yesu mwanae vitu vyote, mambo yote? Anasema atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja na huyo Yesu mtoto wake, huyo Yesu mwanae. Maanake Mungu wakati anamtoa Yesu alitoa kila kitu pamoja na Yesu, hakubakiza chochote. Yesu ilikuwa ndio kama ni zawadi ya juu kuliko zote. Kwa kama ni kutoa, angeweza kutoa vyote akabakiza Yesu. Wakati anamtoa Yesu, alitoa na vyote, alitoa na utajiri, alitoa na amani, alitoa na heshima, heshima ya kweli itokayo kwa Mungu, heshima ya kweli inatoka kwa Mungu. Alitoa na utajiri udumuo utokao kwa Biblia inasema utajiri udumuo, utajiri unatoka kwa Bwana. Naam, utajiri udumuo, utajiri wa kweli unatoka kwa Mungu. Utajiri wa kweli hautoki kwa utapeli, hautoki kwa maisha ya kona kona, hautoki kwa biashara za kudhulumu watu. Utajiri wa kweli unatoka kwa Mungu, unatoka kwa Mungu. Anasema yeye Mungu hawezi kumtoa Yesu, hakumtoa Yesu hivi, alimtoa na vitu vyote pamoja naye. Ndio maana Yesu, kwa sababu anajua yeye akiwa anapoita huu wito, yeye anavyo vitu vyote. Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote. Ili ni tamko linalodhihirisha uwezo alionao muhitaji. Lakini jambo lingine Biblia inasema kwa hiyo tena, mstari wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wa Filipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Alimwadhimisha nani? Alimwadhimisha Yesu. Anasema akamkirimia jina lipitalo kila jina. Ili jina la Yesu linapita kila jina. Kansa ni jina, najua umewahi kusikia kitu. Ugonjwa wote una jina, na chochote chenye jina kina masikio. Chochote chenye jina kinasikia. Chochote chenye jina kinasikia. Ukishakuwa na jina maanake unaweza ukaitwa ukaitika. Kwa hata hivi vitu vya kiroho, vitu vya vingine ambavyo vina majina, maanake hivyo vitu vinaweza vikaitika. Kansa ina jina, ukimwi una jina, sijui sickle cell una jina. Kila ugonjwa una jina lake. Na kama una jina maanake unaweza kutii. Jina maana yake ni jina linamaanisha nafasi. Kama una jina maana yake una nafasi. Jina ni nafasi.
Jina linabeba nafasi pia alionayo mtu. Ndio maana ukitaja jina la mtu unakumbuka nafasi aliyobeba. Ukitaja nafasi ya mtu unakumbuka jina alilobeba. Kwa mfano nikitaja jina la, nikisema rais wa Tanzania ni nafasi nimeitaja, lakini kitakachokuja akilini mwako ni jina. Lakini pia nikitaja Mheshimiwa Magufuli nimetaja jina, kitakachokuja ndani mwako ni nafasi. Maanake nafasi na jina vimeungana. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Biblia inasema Mungu alimwadhimisha mno Yesu, akampa jina linalopita kila jina. Maanake akampa nafasi iliyo juu ya kila nafasi. Sasa kama amempa jina linalopita kila jina, maana yake amempa nafasi iliyo juu ya nafasi zote. Kansa ni jina, maana yake lina nafasi, lakini jina la Yesu ni jina ambalo linapita kila jina, maana yake linapita kila nafasi, linapita nafasi ya hili kansa. Ndio maana jina la Yesu linaweza likaamua kansa iondoke. Biblia inasema alimwadhimisha akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Ili kwa sababu gani? Ili kwa jina hilo kila goti lipigwe. Maanake kila kitu kinaweza kutoka kwenye nafasi yake na kupiga magoti chini ya Yesu. Na ni kila goti la vitu gani? Anasema vitu vyote vilivyoko mbinguni, huko mbinguni anakoishi Mungu, vitu vyote vilivyoko duniani, magonjwa na kila kitu, na vitu vyote vilivyoko chini ya nchi, kuzimu, maanake mapepo, nguvu za giza na kila aina ya mapepo viko chini. Anasema na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa nini Yesu aliweza kusema njoni? Ili tamko ni tamko la mtu sio wa kawaida, kwa sababu anajua ninalo jina ambalo linapita kila jina, na likitamkwa hili jina liko juu ya kila jina, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya masumbufu, kila aina ya mizigo. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha. Nami Yesu nitawapumzisha. Ukisoma maandiko mengine, ukisoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 2 hadi wa 6, anasema natazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingisha lile jiwe, na sura yake ilikuwa. Sasa hapa anaongelea habari ya kufufuka kwake. Alafu mstari wa 18 wa sura ya 28 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote? Ili ni tamko la mtu mwenye uwezo. Ili ni tamko linalodhihirisha uwezo wa mtu. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu anayo mamlaka yote. Anaweza kuamuru chochote. Anaweza kuamua chochote kikuachie na kikakuachia. Anaweza kuamua ugonjwa ukuachie ukakuachia, masumbufu yaondoke yakaondoka. Ndio maana ili ni tamko linalodhihirisha uwezo alionao Yesu. Na leo ukiamini na ukaja mbele za Mungu na kile ulichonacho, ukiamini kwamba hili ni tamko linalodhihirisha uwezo alionao Mungu, uwezo alionao Yesu, ambao uko juu ya uwezo aina zote, uko juu ya nguvu aina zote, uko juu ya magonjwa aina zote. Kwa maandiko tu haya machache ambayo nimeyasema, ninaamini nguvu ya Mungu inaweza kukugusa na kukufungua. Na leo ninataka tuombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa au kama kuna mtu ni mgonjwa, hata kama hajasikiliza, mpigie simu au ongea naye, mwambie kama umepokea ujumbe, mtumie ujumbe, au kama anasikia mpigie simu, mwambie leo liko jina lipitalo majina yote. Leo kuna wito mkuu ambao aliotamka sio binadamu. Hakuna binadamu anasema njooni nyote, hayupo dunia hii, hayupo. Ni Yesu ambaye ana uwezo wa kimungu. Anasema uwezo wa kimungu, uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Ana uwezo wa kuondoa hilo tatizo, ana uwezo wa kushughulika na hilo tatizo. Lakini hapo mwisho kabisa anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Anaposema kujitia nira ya Yesu, maana yake ni kufuata maagizo ya Yesu. Sasa nira sina nafasi ya kueleza sana, lakini nira kwa wale ambao wamekuwa wanalimisha ng'ombe, kuna kitu kinafungwa kwenye shingo zao, ni nira. Lakini pia nafikiri hata wale wanaotumia ng'ombe kuendesha matela, ni kuna kitu kinafungwa kinaunganisha wale ng'ombe, ile ni nira, kitu ambacho kinawafanya muende pamoja. Anasema jitieni nira yangu. Kujitia nira ya Yesu maana yake baada ya kupumzika, baada ya kwenda kwa Yesu, usiende tu kwa Yesu kuponywa na kuondoka. Hiyo sio kusudi la Injili. Kusudi la Injili, ukija uponywa afu uendelee kumfuata Yesu. Jitieni nira yangu maana yake uendelee kutembea na Yesu.
Ufuate maagizo yake, ufuate anavyotaka, uishi kama anavyotaka, uendelee kuishi maisha ya wokovu. Alafu anasema mjifunze kwangu, maanake uwe mwanafunzi wa Yesu, uamue kuendelea kumfuata Yesu kwa nidhamu na maisha yako yote. Anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Anasema nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Ukifanya hivyo, kitakachozaliwa nini? Utakuwa na raha nafsini mwako. Hata kwenye changamoto utakuwa na amani. Hata kwenye changamoto utakuwa na amani. Yesu anasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu mbinguni na duniani. Alafu Yesu anasema yeyote aliye na kiu aje kwangu anywe. Yesu amekabidhiwa mamlaka yote. Jina la Yesu ni kuu kuliko majina yote. Kwa hata kama ulikuwa una ugonjwa, una kitu ambacho unafikiri kina jina kubwa, basi leo unapokuja kwa Yesu, njoo na imani na ufahamu huu, na utaona namna ambavyo Yesu atapumzisha. Jambo la kwanza litatokea kwako ni amani iliyopitiliza ndani ya moyo wako. Na kama una mgonjwa, mlete karibu. Ugonjwa aina yoyote, ugonjwa aina yoyote, nasisitiza ugonjwa aina yoyote, mlete karibu. Iko nguvu ya Mungu kuponya leo. Ipo nguvu ya Mungu kufungua, kufufua vilivyokufa, kuamsha vilivyokuwa vimelala. Ipo nguvu ya Mungu kuponya. Kama kuna mgonjwa aina yote, hata kama kuna mtu alikuwa anatakiwa akajifungue na amekwama kwenda kujifungua kwa muda umepitiliza na vitu kama hivyo, apate haionekani namna ya kujifungua kwa urahisi kwa kawaida, asogee mbele za sauti hii na afuate maelekezo nitakayosema. Nguvu ya Mungu itamgusa na atajifungua kwa usalama. Nataka niombe kwa wale ambao wanataka kumpokea Yesu, afu nitaomba kwa ajili ya ugonjwa. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia wito wako na ninauitikia. Ninaomba unisamee na uniokoe. Ninakupa maisha yangu yote tangu sasa na hata milele. Mimi ni mali yako. Weka mkono mahali ambapo unaumwa na ninaomba sasa. Mahali ambapo unaumwa weka mkono. Kama umwi, kama si mahali unaweza kuweka mkono, weka mkono kwenye kifua chako. Baba, katika jina kuu la Yesu, jina lipitalo majina yote ya mbinguni, ya duniani na ya chini ya ardhi, ya mbinguni, ya duniani, magonjwa aina zote, jina liko juu ya magonjwa aina zote, jina liko juu ya kila aina ya ugonjwa kwa majina yake, magonjwa ya kidunia ya kuambukiza, lakini jina liko juu ya kila kitu, kila jina chini ya ardhi, magonjwa yote ya kipepo na nguvu za giza, yote kwa jina hilo la Yesu. Ninaruhusu hiyo nguvu ya Yesu, nguvu ya Mungu ipite sasa kwenye mwili wa mtu wa Mungu huyo anayesikiliza, kwa jina la Yesu Kristo, na imponye. Kila ambaye ameweka mkono wake kwa imani, nguvu yako ipite sasa na imponye. Nguvu yako halisi ipite, ya kushikika na kufikika. Kila nguvu za giza mwachie mtu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo nyuma ya magonjwa achia kwa jina la Yesu. Maumivu, mateso, magonjwa na chanzo chake ninayang'oa. Kila aina ya magonjwa na majina yake ninang'oa. Kila aina ya ugonjwa, mateso, magonjwa aina zote, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuja kwa Yesu ili apumzishwe apokee hilo pumziko sasa kwa jina la Yesu. Pokea pumziko la afya yako, pokea pumziko la mwili wako, pokea pumziko la afya yako, pokea pumziko kwenye kila aina ya kile ambacho nakileta mbele za Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila mzigo ukuachie, mzigo wa masumbufu ya maisha ukuachie, mzigo wa dhambi ukuachie, mzigo wa dhambi ukuachie, mzigo wa dhambi ukuachie, mzigo wa magonjwa ukuachie kwa jina la Yesu Kristo. Mzigo wa ulevi, addictions mbalimbali ukuachie kwa jina la Yesu. Uwe mzima na ufunguliwe sasa hivi kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Mungu kwa sababu umewagusa watu wako, na kila shida iliyoachia watu wako haitarudi tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukajicheki, naamini utagundua umepona. Kama ni kipimo, nenda kafanye kipimo kwa daktari na upate majibu ya kuthibitisha kwamba Mungu amekufungua. Mimi naitwa Mwalimu Francis Langula. Nataka kuwasiliana na mimi, naomba tu utume message ya kawaida au message ya WhatsApp. Usipige simu kwa sababu wakati mwingine message ni rahisi, nitaisoma tu hata kama ni baada ya siku moja mbili nitaisoma na nitaijibu. Kwa hiyo andika message kwenye namba 0754 711 247, 0754 711 247. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuitikia wito huo, na ninaamini umepumzishwa sawa sana neno la Mungu. Amini pamoja na mimi, na Mungu akubariki sana. Tutakutana tena, tutaendelea tena wakati mwingine ambapo Mungu atatupatia nafasi. Amen.